Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli pendwa ya ASSALAF Islamic Online TV. Ni mimi mtangazaji wako kwa majina Haji Abdallah Ndeme. Nafikiri tumekuwa tukipata taarifa mbalimbali katika mitandao ya kijamii, matangazo kuhusiana na shule ya ASSALAF Islamic Seminary. Hivyo leo tumepata wasa wa kuitembelea na kumtembelea mkuu wa shule ya ASSALAF Islamic Seminary Secondary School. Nafikiri kwa muda huu itakuwa ni muda muafaka kabisa wa sisi kuweza kupata machache kuhusiana na huduma na taaluma zinazopatikana katika shule ya ASSALAF Islamic Seminary School. Hivyo nichukue wasaa huu kumkaribisha mkuu. Mkuu, karibu.
Shukrani sana.
Naam.
Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mimi nikukaribisheni sana ofisini kwangu.
Ndio.
Kuweni huru na inshallah naamini msikilizaji atanufaika na atafaidika na mahojiano yetu haya, kwa sababu tutaweza kueleza kwa ufupi ASSALAF ni nini, na kwa kadri taarifa zitakavyohitajika basi inshallah tutaweza kuzitoa vizuri.
Naam. Naam, hivyo ningeomba ushirikiano, nitakuuliza maswali baadhi kuweza kutusaidia na kuwasaidia wengine kufahamu ni kipi kinaendelea zaidi katika shule ya ASSALAF Islamic Secondary School.
Inshallah. Inshallah. Ndio. Inshallah.
Naam. Nafikiri mkuu, kwa ufupi unaweza ukatusaidia historia ya shule ya ASSALAF kwamba kuanza kwake mpaka hapa ilipo.
Naam, ASSALAF ni shule ya sekondari ambayo inapatikana Tanzania, mkoa wa Arusha, maeneo ya Kisongo. ASSALAF ilianzishwa hii sekondari 2013, na kwa maana hiyo maana yake 2016 ilikuwa tayari inaweza kutoa form 4 ya kwanza. Kwa hiyo tukihesabu kuanzia 2016 mpaka sasa karibu tushatoa miongo saba au form 4 saba ambazo tushazitoa, na tumeweza katika hii miaka yote saba wanafunzi ambao wameweza kuhitimu kidato cha nne ni takriban 278. Wote hawa tayari wameshahitimu katika muda wote huu ambao tangia shule imeanzishwa mpaka sasa. Na sasa tuna wanafunzi takriban 200 kasoro ambao tuko nao, naamini kila uchao basi watakuwa wanaendelea kuhitimu inshallah. Kwa ufupi imeanzishwa 2013 na mpaka sasa 2016, 2023 tayari ina miaka chungu nzima ambayo imeweza kuendesha na kutoa huduma katika jamii.
Nafikiri ni mwaka wa 10 sasa.
Naam.
Kwa maelezo yako itakuwa ni mwaka wa 10.
Naam. Takriban miaka 10 sasa katika utoaji wa huduma ya kijamii.
Naam. Jambo jema sana.
Mashaallah.
Naam, mkuu, unaweza ukatusaidia kwa kifupi malengo ya shule hii kuanzishwa, malengo makuu imelenga sana nini?
Naam, kwa ufupi unajua shule ni nyingi Tanzania na nje ya Tanzania, na kila shule inakuwa ina misingi yake ya kuanzishwa. ASSALAF kama shule ya seminari ni ilianzishwa baada ya kuona kuna hitajio fulani ambalo kwenye jamii linakosekana, na kama kuna ambao wanatoa huduma hiyo basi hawajaweza kukidhi hitajio la soko. Shule ni nyingi kama nilivyotanguliza hapo awali, na sisi malengo ya kuanzisha shule ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaweza kutoa huduma ambayo itaweza kumjenga kijana aweze kuwa na msaada, aweze kujisaidia mwenyewe, lakini kuisaidia familia yake na jamii kwa ujumla ya Kitanzania. Kwa hiyo ni mtoto ambaye atakuwa ana elimu ya mazingira kwa ufasaha wake na ufanisi wake, lakini pia atakuwa na elimu ya sheria ya kumjua Mola Tabaraka wa Taala, muumba wake, kwa kadri ya mtaala wetu ambavyo umeweza kuelekeza. Kwa hiyo malengo ya kuanzishwa kwa shule ni kumjenga mtoto aweze kuwa na hofu juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumjua, lakini pili aweze kuwa na elimu ambayo itamsaidia yeye kuweza kumudu mazingira anayoishi ili aweze kuwa msaada na sio mzigo katika jamii ya Kitanzania. Kwa hiyo tumelenga hasa kutoa huduma hiyo katika mazingira yote hayo ambayo nimeeleza.
Naam. Hapo katika maelezo umetuambia shule malengo ni kutoa elimu ya mazingira, bila kusahau elimu ya kumsaidia mwanafunzi au kijana huyo aweze kumtambua Mola wake.
Naam. Ndio.
Na tunaweza tukapata angalau kwa kifupi masomo yanayopatikana na huduma zake.
Kabisa. Katika upande wa masomo nafikiri ni kwa ufupi kwamba elimu ya mazingira tayari iko chini ya Wizara ya Elimu, na Wizara ya Elimu imeeleza ni kitu gani kisomeshwe, na sisi tunasomesha kwa mujibu wa maelekezo ya wizara. Na katika upande wa elimu ya dini tuna mtaala maalum ambao sisi tunautumia kwa kumjenga kijana.
Ndio.
Sisi hapa kijana wetu atakapokuja tutampa interview, tutamwangalia ule upeo wake katika dini. Akiwa na upeo ambao anaweza kusoma na kuandika katika hizi matini za Kiarabu basi, au amehifadhi Qur'ani, anaweza kusoma, ataingia awal mutawasita. Kwa akiingia form 1 itakuwa ni awal mutawasita, form 2 thani na form 3 thalith. Anapoingia form 4 tunapata muda wa kutafuta content ambayo inajazia kufanya revision ili aweze kufanya mtihani mwezi wa 7 wa kuhitimu. Ule mtihani ni mtihani ambao tumeuratibu katika mazingira ambayo ni ya kiufanisi zaidi. Maanake tunachukua wataalamu wanakuja, wanatunga mitihani, halafu wanaisaisha na wanatupa matokeo, na kupitia matokeo tunatoa vyeti. Tunatoa vyeti ambavyo vinaendana na ule uwezo wa mtoto aliokuwa nao. Mtu ambaye hajui kabisa kusoma basi ataanza ibtidaia huko, atapata training na baada ya hapo ataweza kujiunga na wenzake mpaka anamaliza form 4, basi atakuwa na mustawa thanawi wa mutawasita. Lakini la pili, katika hiyo hiyo baada ya kufanya tathmini tukaona kuna mapungufu katika upande wa Qur'ani. Kwa hiyo tumeanzisha kitengo maalum kwa ajili ya kuhifadhisha Qur'ani. Kwa hiyo wanapomaliza masomo yao darasani saa 9 ile dakika 20 wanapata muda wana relax, wataswali alasiri. Wakishamaliza saa 11 kama kasoro dakika 20 wataingia, watapata lisali moja, na baada ya magharibi mpaka isha watapata kama lisali moja. Kwa masaa mawili kwa siku yanatumika kuhifadhisha Qur'ani. Kwa hiyo wanasoma mara 5 au siku 5 kwa wiki. Siku 2 wataweza kupumzika kufanya shughuli nyingine kwa mujibu wa ratiba ya shule. Kwa hiyo hasa kwa ufupi masomo yako katika sura kama hiyo.
Naam. Kushukuru sana, na kuna pointi ya msingi sana nimeipata hapo kwamba mpaka kwenye masomo ya dini mtihani nao ni wa nje kama unavyoandaliwa mtihani wa taifa.
Na ndio. Ndio. Mtihani wa nje na una vyeti, na saizi tumeanzisha tahfidhi kuhifadhi hadithi 40 Nawawi, na ni somo ambalo ukiangalia kwenye mtaala linafanyika, lakini pia tutakuwa na oro kwamba atakuwa anapigwa vipande, anapaswa hifadhi hadithi hizi 40 au kitabu chote cha 40 Nawawi kwa muda ndani ya mwaka mzima.
Ndio. Ndio.
Kwa miezi 6 atakuwa amemaliza, miezi 6 tafsiri. Kwa akija atafanyia mtihani mwisho wa mwaka.
Vyote hivyo vinaambatana na cheti cha.
Vyote vitaonekana kwenye cheti chake ambacho atapewa baada ya kumaliza masomo.
Naam, nikushukuru sana kwa maelezo mazuri. Pia hivi kuna utofauti gani kati ya ASSALAF na shule zingine?
Utofauti kama ukirejelea mazungumzo ya awali tayari ushauona kwamba mimi nafundisha masomo ya dini kwa silabasi maalum, sibabaishi.
Ndio.
Lakini pili, mimi najaribu kueleza jamii iweze pia kuangaza macho katika upande wa malezi. Sisi pia tuna utofauti sana kwenye malezi. Utofauti wetu inawezekana mtu asiweze kunielewa labda, lakini nitajitahidi ili nikufahamishe. Malezi ni fani kama zilivyo fani nyingine. Yaani ni ngumu sana leo kusikia unajisifia kwamba wewe ni daktari hali ya kuwa hujasoma au hujasomea ule daktari, na jamii haiwezi kukuamini kukupa mtu umtibie. Hivyo hivyo pia jamii yetu imeghafilika na kusoma malezi ya watoto, kujua mtoto tangia yuko tumboni anahitaji huduma gani, amezaliwa anahitaji huduma gani, miaka 2 anahitaji nini, miaka 3, ili aweze kukua makuzi mazuri, kukua kiakili lakini kukua kimwili. Kwa hiyo unakuta saizi katika jamii kuna msigano, watoto mwili mkubwa, akili kidogo, uwezo wa ubunifu kidogo. Ni kwamba jamii haijasoma. Walichoweza tu ni mama kuweza kuchukua ujauzito na kuzaa kwenda hospitali basi. Lakini sasa sisi utofauti wetu sisi tunalea, tuna train watoto ili akili yao, makuzi yao ya kiakili yaendane na makuzi yao ya kimwili. Kwa hiyo kwa mfano tuna program ambayo tuko nayo saizi inaitwa parenting. Parenting ni program ambayo tunaipata kupitia NAMA. NAMA ni Taasisi ya nje ambayo kwa ndani hapa wakala wake NICE. Hawa wameweza kutrain walimu wetu katika hiyo program ya parenting, kujua namna gani ya kuweza kuwakuza watoto na kuwalea ili wawe watoto wa kimustakabali, wawe na ubunifu, waweze kujituma na waweze kuwa na nguvu za kuweza kulisaidia taifa. Kwa hiyo Asalafi ni sehemu ambako sisi si kwamba tunalea watoto tu, mpaka wazazi wanakuja, tunawaeleza namna gani wanaweza kuishi na watoto wao katika muamala uliokuwa ni mzuri. Kwa hiyo tofauti ni nyingi, lakini moja kuu ambayo tuko nayo ni katika upande wa malezi, na hisi tunahitaji ushirikiano, lakini tuko na vitu vingi vya kipekee.
Naam, nadhani katika maelezo yako umegusia swala zima la kwamba walimu pia wanapata mafunzo hadi wazazi. Ni jambo kubwa sana. Inawezekana likawa linapatikana sehemu chache sana, mojawapo ikiwemo ni Asalafu.
Ni kweli, maana hata mwaka jana tumeendesha semina za wazazi kuwafundisha nini, yani yote haya tunaweza kuyaratibu na kuyafanya shuleni kwetu.
Ndio. Naam. Shukrani. Mkuu wa shule ya Asalafu, unaweza ukatuelezea labda Asalafu imejipangaje kukabiliana na mambo mtambuko ya katika kwa mazingira ya sasa hivi?
Na kama ukiangalia kweli katika upande wa dunia inavyokwenda na mazingira hasa halisi tunayoishi, kidogo kuna vitu vinaibuka ibuka, na mara nyingi hivi vinavyoibuka ibuka vinakuwa si vizuri kwa mustakabali wa jamii, kwa mustakabali wa watoto, kwa mustakabali wa kizazi tunachokuwa nacho. Kwa hiyo kama Asalafi sisi tunajitahidi sana kwanza kusoma ulimwenguni kunaendelea nini, hii changamoto ina madhara gani, na sisi kama Asalafi tunaweza kukabiliana nayo vipi ili kuinusuru hiki kizazi ambacho tumepewa dhamana ya kukisimamia. Kwa hiyo kiuhalisia, kama ambavyo ni naweza nikakiri wazi kwamba haya mambo mtambuko yapo, na kama Asalafi tumeyabaini na tunaweza kuyashughulikia. Tunaweza kusema mpaka sasa alhamdulillah tuko salama, hatujaingia katika anga kuhakikisha kwamba tunakuwa na walimu wenye manpower ya kutosha. Kwa mfano upande wa matron patron, yani wana training za mara kwa mara, lakini pia tumechukua watu professional. Upande wa staff tunachukua watu professional. Kwa hiyo watafanya kazi ya darasani, lakini watafanya kazi ya ziada nje ya darasa kuhakikisha kwamba anamlea mtoto katika mazingira ambayo yanakuwa ni mazuri. Lakini pia tumegawa watoto kifamilia. Kwa hiyo unakuta mwalimu ana watoto wake 15, anasimamia 16, anasimamia, na lazima ajue taarifa zao kila siku, au aweke program ya kusoma, au awafuatilie. Kwa hiyo tunaweza kudetect hata habari ndogo, taarifa ndogo ambayo imejiri katika makuzi ya mtoto, na tukaweza kushughulikia kwa hasa tukiwa tumeboresha zaidi kitengo cha ushauri na nasaha ambacho hasa kinalenga kuwatoa watoto katika hatua ambazo wako nazo na kwenda katika hatua nyingine za kimustakabali zaidi.
Naam. Na kwa ujumla nafikiri kama ulivyotangulia kutuambia mwanzo kwamba sasa hivi shule inatimiza mwaka wa 10 tangu imeanza.
Ndiyo.
Huenda katika hii miaka 10 lazima kutakuwa kuna mafanikio na changamoto. Katika upande wa mafanikio na changamoto, hili limekaaje katika shule ya Assalaf Islamic Seminary?
Katika upande wa mafanikio tunaweza kusema kwamba angalau yale malengo ambayo yamepelekea kuanzishwa kwa shule, tuseme tuko katika asilimia zaidi ya 70, 75 kwenye kuyafikia. Hatujaweza kufika asilimia 100, ni kutokana tu na mabadiliko ya haya ya kidunia yanavyokwenda, na tunaweza tukajipongeza kwa sasa kwa sababu tayari angalau ile misingi imara ambayo inaweza ikabeba shule na kuitambulisha kwenye jamii na watu wakakiri kwamba kuna kitu kinafanyika tayari imeshajengwa. Na tunashukuru saizi jamii imetukubali, inatuitika na wanaona kazi yetu tunavyoifanya. Kwa hiyo tunasema sisi katika upande wa faida au achievement ni lile lengo kuweza kufikiwa kwa asilimia angalau zaidi. Na upande wa changamoto, kweli changamoto zipo. Mara nyingi unakuta mashule yetu haya uendeshaji wake unategemea sana ada, hauna michango ya nje kama funds na nini kutoka nje. Kwa hiyo kutegemea ada, na unakuta hali za wazazi inakuwa ni ngumu kulipa ada, na unawezekana ukakwama kulipa mishahara kwa wakati au mishahara ambayo imenona. Lakini ni jambo ambalo uongozi wamejipanga kulikabili kwa kila hali ili kuhakikisha kwamba mwalimu na mfanyakazi anaishi kwenye mazingira mazuri na anapata stahiki kwa wakati. Lakini pili, na wazazi wanahimizwa kwa namna moja ama nyingine kuweza kulipa ada kwa wakati ili haya mambo mengine yote yaweze kwenda.
Kwa kumalizia, una Asalafu inaahidi nini kwa jamii au?
Mimi labda naweza nikaiambia jamii tu kwamba watu waamini, tuamini, na nitoe wito tu Wasichelewe, waje wapate huduma, maanake hii huduma tunayoitoa ni huduma ambayo ni hitajio kwa sasa na inawezekana usipate pengine pote. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wale ambao ni wadau wa salafi, wadau wa maendeleo, wadau wa taaluma, waje kujiunga na sisi kwa ushauri, kwa hali na mali, kwa kutuletea watoto, ili kwa pamoja tushike hili gurudumu tuweze kulisogeza liweze kufika sehemu ambayo iliyokusudiwa kufika.
Shukran sana mkuu wa shule ya ASSALAF Islamic Seminary. Nipende kukushukuru mtazamaji wetu wa ASSALAF Islamic Online TV. Nafikiri ilikuwa ni kipindi kifupi cha kufanya mahojiano na mkuu wa shule ya ASSALAF aweze kutupatia machache kuhusiana na shule ya ASSALAF Islamic Seminary. Shukrani sana wako mtangazaji wa ASSALAF Islamic Online TV Haji Abdallah Mndeme. Assalamu alaikum.
Wa alaikum.